Bas get up. Leo mvua inanyesha. Haoneni tu venye mvua inanyesha. Ha? Leo kama una kitu ya kufanya, wewe umeisha. Hmm? Juu hii mvua, nitaka tu ka indoors, ukunywe ka whisky ama kahawa. Usikie joto, ukiwatch movie. So nimetoka job saa hizi. Naenda home, nipite shopping kiasi, so nataka tu niwapeleke muone. Ah, dona ishaiva saa hizi. Ah, dona ishaiva. Sijui nikule dona. Hey, yeah. German nayo inakuanga very confused. You don't know what to do. You have money but you don't know ukule hii ama hii ama hii. So of late kuna venye YouTube ina censor video zangu sana. I don't know why. I don't know what happened. New regulation, new rule. Wenye mko YouTube. Yaani una post video, ukienda kupost inakwambia sijui oh, ad suitability bla bla bla. Ah, ita story mingi sana mpaka nashangaa kwani kunaendaje? Wenye mko na YouTube nini mbaya? Because I just make a video talking like this, nikitembea kwa barabara kidogo kidogo video inakuwa pulled down. But hawasemi any reason, wanasema tu nini ad suitability, kitu kama hiyo. Hiyo ndio reason wanapeana. It we cannot monetize your content because it goes against the advertisers. Hey. Yaani niongee for 8 minutes and then niweke video niambiwe haiwezi. Hiyo video yako haiwezi man, jamaa. In short wanakuambia jidishi. Hey, YouTube inanionea. But kuna wasee nilicheki ni kama wenye wanaishi Germany ni kama hawataki story zetu zienee huko juu naambia ukweli. Nicheki group fulani nilitumia screenshot nikaambiwa sijui kuna Wakenya fulani wanafanya hivi na hivi nini na nini. So nashangaa ni kama ni hao wako behind my YouTube videos. Yaani unapost tu kitu hivi kidogo ama ni YouTube rules, I don't know. Inafaa nikae chini ni Google. Na sasa hizi home niangalie YouTube. Maybe kuna rules mpya because YouTube they make rules every day. Unaweza kuwa tu umekaa hivi kidogo unasikia new rule, hufai kufanya hivi na hivi. Ama lazima ufanye hivi na hivi. Lazima make kuna rule imetoka, lazima ni make a playlist. Like you create a playlist on YouTube. Maybe ni hizo rules, I don't know. So lazima nikae chini nifikirie because I cannot be making videos like from last month, like 6 videos. Unapost saa hizi watu wana watch like watu wawili watatu. Wanne akienda kuwatch it's deleted. But it's complain. But shida ni ile I make like inaitwaje? I make an effort na chapa content vizuri na warekodia, zingine na edit, zingine si edit, and then ukipost inang'olewa. Hey, my friend, YouTube iko na mambo. But iko sawa anyway. Unajua ni Germany wame regulate media. Huwezi ongea anything kuhusu Germany alafu wakuachilie. Wana censor like una post video but haiendi viral. Hey, Germany nayo ni ngumu. Yaani wana censor mpaka YouTube because hata gazeti wanakuanga wamekalia. Wanaambua utapost hii na hii na hii. Huwezi post kitu mbaya kuhusu Germany. Hata kama ukuwe nani, ukuwe hujui ati wakuleak ni information, ni ngumu sana. Wana censor kila kitu, TV, radio, gazeti. That's why unapata kuna nitwangaje gazeti ya kila mtaa like Berliner Zeitung, Stuttgarter Zeitung, kila mtaa but wamecensor. Huwezi ongea vibaya kuhusu Germany ati oh, wanafanya nini na nini. The only bad things about hiyo story inakuanga kuhusu Germany, like when ukiwa Germany and then uonge kuhusu wakimbizi, hiyo unakuanga wa kwanza kunini kureport, but anything kuhusu Germany, useme kitu mbaya kuhusu Germany, video yako utapost ipate video 200 na ikwame hapo because they regulate. Ni kama kuna Minister of Information anakuanga ready, anaangalia tu YouTube, ukipost kitu inakuwa regulated. Hata radio yenyewe hawezi ongea vibaya kuhusu Germany, ngumu sana. So hivyo ndio mambo iko huku Germany. You cannot kuongea vitu mbaya. Ay, naongea tena kizungu. Sijui kama hii video tena itakuwa pull down ama nini. Ukiongea vitu mbaya tu kuhusu Ujerumani, hey, wako rada na wewe. But si mbaya. Yeah, ni country yao. Once nimetoka Kenya hivi, Any video na posting nikiwa outside Germany inaendanga viral, but venye nimepost nikiwa Germany, ai, ngumu sana. Ngumu. Wenye mko Germany, am I saying the truth ama ni uongo? Hebu compare mtu ako US mwenye anapost video akiwa US ama UK na sisi wenye tuko Germany. Unapost video inakuangalia tu. And you have subscribers but video inakuangalia tu, like wanakuambia wewe fanya kenye unataka. Kunanyesha, nataka kwenda huko. Siku kunanyesha, so itabidi nimekaa hapa ningoje cab. Kutoka hapa mpaka home ni kwangi mbali. Ni place rahisi. So naweza ingia hapa ndani, shop shop kidogo, nikingoja mvua ishe ama nikingoja cab. You can request cab huku online. Huku ndio uzuri ya huku. Ndio unaambiwa unaenda wapi? Unawaambia ni. But kama ni airport, oh, nilikuwa naambia before nikuwe distracted. Huku unaweza order cab, unawapigia tu simu and then wanakuja kwa nyumba na kuchukua na kupeleka airport. Ama kama una travel kesho saa 9 ya usiku, you call today, unaambia kesho saa 9 ya usiku nitakuwa naenda airport, and then huyo mtu atatika chini by 2 am ashakuja au kwa mlango wako anakungoja. Unajua unahesabingi, akitoka kwake anaanza kuhesabu. So unapatanga kama unaishi home na mtu wa taxi amekutoa place kama inaitwaje? Ni kama unaishi Ronga na mtu wa taxi anaishi Bomas, ana count kutoka Bomas akikujia home. So unapatanga uko nyumbani but bill yako ishafika like €20. Yaani mtu wa taxi amefika home lakini bill yako ishafika €20. Then again from place huko kama ni home mpaka place unaenda tena inaanza kucount. So inaanzia from €20 inakuja €30, €40, €50. Huko kwetu ni mbali. Like kuchukua taxi from my place juu naishi Ocha Ocha kiasi ni kama Rongai na JKIA. Nalipanga over €70 on taxi. Usicheze na watu. Wana make pesa mzuri. So ukiwa Germany uko na driving license, you can try hizi taxi business. But lazima ukuwe registered. Na wanga ngumu, sijaielewa na watu. So acha niingie hapa kiasi. Hakuna kitu nanunua but napitia pitia tu. Leo ni saa tu. Watu si wengi hivi. Kama nichukue nini? Hebu ona tu hizi apples zina shine vizuri. Kama imepakwa mafuta. Alafu hizi ni bio. But nanga kali kidogo hizi. But hizi ni tamu, hizi ni sweet. Nanga very sweet. Maembe from Kenya ndio hii. Wana import. But ni expensive. Ngoja ni 4 euro. So acha ni shop kiasi and then tutapatana baadaye on the next video.